Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wamemkosoa naibu rais William Ruto kwa kujaribu kuleta mashindano ya umaarufu baina yake na Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi hao waliandamana na gavana wa Laikipia Nderitu Mureithi wakati wa hafla ya uzinduzi wa kampeini ya kutetea wadhifa wake huko Nyahururu. Waliwarai wakazi wa sehemu hiyo kumchagua Raila Odinga wakisema ataendeleza sera za Rais Kenyatta.
Viongozi wa muungano wa Azimio waliwasili huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia, na kukaribishwa na umati wa wafuasi waliokongamana kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa kampeni za gavana Nderitu za kutetea wadhifa wake wa ugavana.
Arusha like a lion.
Akiwa mwenyekiti wa bodi ya kampeni za urais ya Raila Odinga, hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wakuu wa muungano wa Azimio. Kila aliyezungumza alikashifu naibu rais William Ruto kwa kumkosea heshima kiongozi wa taifa.
Unajua hata mimi nilikuwa na noma na Uhuru Kenyatta, sivyo? Lakini noma yangu si kumtusi, nilikuwa namwambia usinidanganye, hiyo sio matusi. Nilimwambia hujaleta maendeleo, leta maendeleo, sio matusi. Lakini ile nimeona saa hii ni matusi of the highest order. Na mimi nataka kuambia William Ruto, tafadhali heshimu viongozi.
Matusi kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta hatutakubali. And we want to tell the deputy president, we want to warn you, the deputy president and your troop, that hautakuwa unatukana mkubwa wako Uhuru Muigai Kenyatta kama tunaangalia. He is not your match. He is not your match. Alikupatia kiti ya deputy president lakini huna heshima.
Ukiona mwanasiasa na yeye ni naibu ya rais akiamuka, kazi yake ni kumtusi yule ambaye ni rais wa jamhuri. Sasa wewe kijana au mimi, je, atakuheshimu wewe?
Viongozi hao walitoa wito kwa wakazi wa sehemu hiyo kumuunga mkono Raila Odinga.
Nimeona juzi kama huyu William Ruto amekwisha hapa Mount Kenya, kura yake yote imehama imeenda kwa Azimio. Wananchi ya Mount Kenya yote wameingia. Sasa wameenda kutafuta reinforcement na support kutoka Mudavadi na Wetangula, watu ambaye walikuwa na sisi, ambaye ukiweka hao kwa ratili hata watoshi mboga.
Kuna watu kazi yao ni matusi, na sisi tunasema hatutabishana na wao. Sisi tunataka maendeleo.
Watu wa mlimani ni watu wajanja sana, wanaweza wakakuangalia, wakupigie mahesabu, wakusikize, lakini mwishowe watafanya uamuzi ambao utakuwa bora kwa maisha yao.
Nderitu alisema utawala wake umeimarisha pakubwa kaunti ya Laikipia, hasa sekta za kiuchumi na kilimo, na kwamba atazindua miradi ya kuwasaidia vijana na waliotelekezwa.
Tunajua kwamba bei ya fertilizer iko juu na lazima ifanye nini? Ishuke. Lazima tushukishe. Tunajua pia nyinyi wakulima saa zingine mnapatiwa mbegu fake na hawa watu wa wash wash na hawa watu wa kujaribu kutajirika haraka. Tunataka upate mbegu halali ili mkulima akipanda anaweza kupata mavuno.
John Jacob Kuria, Darubini.